Habari za muda huu mtazamaji wa Television Tumaini popote pale ulipo, bila shaka ujambo na karibu katika Tumaini Habari. Tuianze Tumaini Habari tukianza na muktasari wake. Tanzania yawa nchi ya kwanza kusaini mkataba kituo cha huduma ya dharura nchi za SADC. Jeshi la polisi kanda ya Dar es Salaam yabaini chanzo ajali iliyohusisha gari ya mwendo kasi. UNDP yapambana kurejesha nishati ya umeme huko nchini Ukraine. Na katika habari za michezo na burudani, Simba Yanga za kwea pipa na kuahidi kushinda mechi zao. Na mtazamaji, nikukaribishe katika Tumaini Habari. Jina langu naitwa Frank Godfrey. Tuianze Tumaini Habari hadi tamati yake, na tunaanza na taarifa kuhusiana na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amewakaribisha wawekezaji kutoka Umoja wa Ulaya kuwekeza hapa nchini katika sekta za kilimo, usafirishaji, nishati, tehama, utalii na katika viwanda kwa ajili ya kuongeza thamani, kwa kuwa serikali inahitaji kufungua zaidi sekta hizo ili kuhakikisha maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Makamu wa Rais amesema hayo wakati akifungua jukwaa la kwanza la biashara na uwekezaji baina ya Tanzania na Umoja wa Ulaya jijini Dar es Salaam. Amesema Tanzania imedhamiria kuvutia uwekezaji katika kutumia rasilimali zilizopo na kuzingatia eneo la kimkakati iliyopo ambalo ni fursa katika kuhakikisha usalama wa chakula pamoja na ukuzaji wa kilimo kwa ujumla.
Tanzania has a very strong desire to attract foreign direct investment and capitalize on our rich natural resource endowments and a strategic geographical location. While we are aware of the turbulence of the geopolitics, we are also conscious of the opportunities that come with it, particularly on enhancing food security and the agricultural sector as a whole.
Makamu wa Rais pia amesema jukwaa hilo linapaswa kuwa chachu ya kuongeza uwekezaji wa Umoja wa Ulaya nchini Tanzania na kuwa sehemu ya kujenga imani na uaminifu kwa pande zote mbili.
We look forward to a partnership that will align with our aspiration to be not only the regional business hub, but also a food granary for the world. Keeping in mind the vast domestic market of 61.7 million people, which is, by the way, projected to double by 2044, we have a regional East African Community market of not less than 177 million people.
Kwa upande wake, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dr. Ashatu Kijaji amesema jukwaa la uwekezaji na biashara baina ya Tanzania na Umoja wa Ulaya linalenga kuonesha fursa mbalimbali zilizopo hapa nchini Tanzania na faida kwa wawekezaji wa Umoja wa Ulaya.
This forum is very crucial since it aims to showcase Tanzania's potential opportunities and the comparative advantage for European Union investors and business communities. Investors and business communities from both Tanzania and European Union will have opportunity to discuss the best way to exploit untapped investment opportunities in specific sectors of economy.
Akitoa salamu kutoka Umoja wa Ulaya, Waziri wa Biashara za Kimataifa na Uchumi wa Ufaransa, Olivier Bach, amesema ushirikiano uliopo baina ya Umoja wa Ulaya na mataifa ya Afrika ni nyenzo muhimu kwa kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi.
I wish to insist on the fact that this renewed partnership between Europe and Africa is key to face global challenges, including the most pressing one, climate change. In the context of the renewed EU-Africa strategy, I must say that the relationship between the EU and Tanzania is very good, as Tanzania is one of the fastest growing economies in Africa.
Kongamano la biashara na uwekezaji baina ya Tanzania na Umoja wa Ulaya linashirikisha washiriki zaidi ya 800 kutoka mataifa 27 ya Umoja wa Ulaya pamoja na makampuni 150 ya Kitanzania.
Huku kauli mbiu ya kongamano hilo ikiwa ni changamkia fursa za uwekezaji za Tanzania ambazo hazijatumika.
Tanzania imekuwa nchi ya kwanza miongoni mwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC kusaini mkataba wa kuanzishwa kituo cha huduma za kibinadamu na operesheni za dharura za kanda. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa hafla ya utiaji saini iliyofanyika jijini Dodoma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, George Simbachawene amesema nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC zimeendelea kushirikiana katika masuala ya usimamizi wa maafa kupitia kamati ya mawaziri wenye dhamana ya usimamizi wa maafa.
Miongozo hii pia imezingatia umuhimu wa serikali kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kimataifa katika masuala ya usimamizi wa maafa. Kwa hiyo nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika zimeendelea kushirikiana katika masuala ya usimamizi wa maafa kupitia kamati ya mawaziri wenye dhamana na usimamizi wa maafa.
Aidha, Waziri Simbachawene amesema lengo la kuanzishwa kwa kituo hicho ni kusimamia masuala ya huduma za misaada ya kibinadamu kwa nchi wanachama.
Ni kusimamia masuala ya huduma za misaada ya kibinadamu kwa nchi wanachama zitakazokumbwa na maafa. Mkataba umepitishwa na kamati zote zinazohusika ikiwemo kamati ya mawaziri wanaohusika na usimamizi wa maafa ambao tulipitisha hii tarehe mwezi Aprili mwaka 2022 huko Lilongwe, Malawi. Lakini kamati ya mawaziri wanaohusika na usimamizi wa sheria na wanasheria wakuu nao walifanya hivyo mwezi Julai mwaka 2022 huko huko Lilongwe, Malawi.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Dr. John Jingu amesema jitihada zilianzishwa kwa sababu ya masuala ya majanga.
Kuunganisha jitihada za pamoja za nchi za SADC ili kusaidiana, lakini pia kushughulikia kwa pamoja masuala ya majanga.
Awali mwakilishi kutoka sekretariati ya nchi hizo, mwanasheria Dr. Fines Mato amesema mkataba huu umekuja katika wakati muhimu ambapo kituo hiki kitakuwa na jukumu kubwa la kufanya uratibu, kutambua na kushughulikia athari zote kadiri inavyowezekana.
Lakini tuna furaha kama jumuiya ya SADC kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusaini mkataba huu unaoanzisha kituo cha kushughulikia majanga na masuala mengine ya kibinadamu ambacho kinakuja katika wakati muhimu. Mkataba huu unakuja katika wakati ambao unahitajika. Wengi tumeona majanga ambayo yamekuwa yakitokea wenzetu Syria na Uturuki yaliyowakumba.
Esther Msuya, Tumaini Habari.
Na mtazamaji, turejee jijini Dar es Salaam ambapo kamanda wa kanda maalumu ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro amesema kuwa uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi umebaini kuwa chanzo cha ajali iliyotokea Februari 22 katika makutano ya barabara ya Morogoro na Jamhuri Kisutu jijini Dar es Salaam kuwa ni uzembe wa kutojali kwa alama za barabarani kwa dereva wa gari ndogo aina ya Toyota Avanza yenye namba za usajili T 978 DHZ. Kamanda Muliro amesema hayo wakati akitoa taarifa ya ajali iliyotokea Februari 22 jijini Dar es Salaam.
Watu wanne akiwemo dereva wa gari dogo ambaye tayari nimeshamtaja jina lake na abiria wake wawili, wao walipata majeraha makubwa na mpaka sasa bado wamelazwa kwenye hospitali ya Muhimbili. Lakini katika ajali hiyo kulikuwa na mtembea kwa miguu mmoja ambaye naye wakati gari la mwendokasi lilivyomaliza kugongana na gari dogo lilipoteza mwelekeo na kabla ya kuparamia nyumba liliweza kumgonga huyo mwenda kwa miguu ambaye naye bado yupo hospitali ya Muhimbili akiendelea na matibabu.
Ni kamanda wa kanda maalumu ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro. Tuelekee huko mkoani Dodoma Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Serikali Mtandao, Mhandisi Benedict Ndomba, amesema mfumo wa kielektroniki wa GEPG tangu kuanzishwa kwake umesaidia kwa kiasi kubwa kudhibiti upotevu wa mapato. Mwandishi wetu ana undani wa taarifa hii.
Mhandisi Ndomba amesema hayo jijini Dodoma wakati akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu utekelezaji wa shughuli mbalimbali za mamlaka hiyo, ambapo amesema tangu kuanzishwa kwa mfumo huo umesaidia kudhibiti mianya ya ukwepaji wa malipo mbalimbali ya serikali.
GPG imesaidia sana ukusanyaji wa mapato na serikali kuwa na uoni wa mapato yake. Sasa hivi yeyote mwenye mamlaka ya kuona makusanyo anaweza akaona toka asubuhi mpaka sasa zimekusanywa shilingi ngapi, jana zilikusanywa shilingi ngapi, mwezi uliopita na taasisi gani imekusanya kiasi gani, na kwa nini labda makusanyo ya leo yamepungua kuliko ya jana. Kwa hizi zote hizo ni taarifa ambazo kule awali zilikuwa hazipo. Kwa hiyo ni faida ya kwanza kwamba imeleta uoni mkubwa kwa serikali juu ya ukusanyaji wa mapato.
Aidha, Mhandisi Ndomba amebainisha maeneo 6 ya kipaumbele kwa mwaka wa fedha 2022/23, ambapo amesema kama mamlaka itaendelea kusimamia sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali.
Eneo la pili la kipaumbele ni kupitia na kutathmini hali ya usalama wa mifumo na miundombinu ya serikali mtandao na kuzishauri taasisi za umma katika maeneo ya kuboresha pamoja na kufuatilia utekelezaji wake ili kuhakikisha kuwa mifumo na miundombinu ya TEHAMA inayotoa huduma kwa wananchi inafanya kazi wakati wote kwa ufanisi na usalama.
Mamlaka ya Serikali Mtandao ni taasisi ya umma ya utoaji wa huduma kwa wananchi yenye lengo la kuongeza ufanisi wa utendaji kazi katika taasisi za umma pamoja na kuboresha utoaji wa huduma kwa umma ili huduma hizo zipatikane kwa urahisi, haraka na kwa gharama nafuu kupitia TEHAMA. Innocent John, Tumaini Habari.
Mpango wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa UNDP unaunga mkono serikali ya Ukraini kuhusu hatua ya uchimbaji na uondoaji wa uchafu na kutoa vifaa vya mafunzo maalumu ya kuisaidia nchi hiyo kuwa na nishati ya umeme tena baada ya mashambulizi ya hivi karibuni. Taarifa zaidi na Aneti Nyoni.
Usaidizi huo umewafikia watu milioni 3.5 wakati Ukraine ikihitaji msaada wa miongo kadhaa. Nishati ni moja ya changamoto kuu za Ukraine. Takriban asilimia 50 ya miundombinu ya nishati ya umeme imeharibiwa nchini Ukraine. Kukatika kwa umeme mara kwa mara kunaacha jamii zikiwa bila umeme, mwanga wala maji. Tulikuwa tukiishi kama paradiso. Tulikuwa na kila kitu. Vifaa vya gridi ya umeme vinahitajika sana kushughulikia tatizo la nishati linaloongezeka ili kulinda maisha na ustawi wa mamilioni.
Отут був душ, туалет.
Tulikuwa na bafu, choo na hapa palikuwa na jiko. UNDP inanunua transformer 5 za voltage ya juu na vifaa vya dharura kwa miji iliyoathiriwa zaidi.
Нема ні телевізора.
Tunapoishi sasa hatuna TV na maji, hatuna chochote. Kwa ombi la rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky kwa UNDP na Benki ya Dunia kuwa waongeze tathmini ya kina ya uharibifu wa miundombinu ambayo pia itatoa fursa ya kujipanga zaidi ili kurejesha hali ya upatikanaji wa nishati.
There is no doubt that energy is another.
Hakuna shaka kuwa nishati ni jambo la msingi katika vita vya Urusi. Tangu tarehe 10 ya Oktoba, Urusi imebadilisha mbinu na kuanza mfululizo wa migomo mikubwa ya kimfumo kwenye miundombinu muhimu ya nishati, kukata usambazaji wa umeme kwa kaya na viwandani.
UNDP inazisaidia mamlaka katika kukabiliana na dharura, kuimarisha huduma za kijamii, kuhakikisha kuwa vifusi vinaondolewa na kusaidia jumuiya za wenyeji kupata nafuu na kujenga mustakabali wa maisha yao.
На жаль, уже більше сотні людей загинуло.
Kwa bahati mbaya, zaidi ya wahandisi umeme 100 wameuawa katika nchi yetu, mara mbili ya wengi wamejeruhiwa. Hawa ndio watu wanaotimiza wajibu wao.
Kulingana na mpango wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa UNDP, mwaka mmoja na kuendelea, matarajio ya wa Ukraine lazima yawe makubwa kuliko kuishi tu.
Attacks on critical infrastructure have made
Mashambulizi kwenye miundombinu muhimu yamefanya watu wa Ukraine wasiweze kuendelea na maisha yao ya kawaida. Ukraine imekuwa moja ya maeneo makubwa ya migodi duniani. Nyumba nyingi, shule na taasisi nyingine za umma ni lundo la vifusi. Urejeshaji unaanza sasa hivi, kuanzia kukarabati mifumo ya nishati hadi kusafisha maeneo ya migodi na uchafu, na pia kurejesha huduma muhimu za umma. Lengo letu ni kujenga Ukraine yenye nguvu zaidi.
UNDP imekuwa ikifanya kazi na serikali na watu wa Ukraine kwa miaka 30 iliyopita na tutakaa kwa muda tunaohitajika.
UNDP imekuwa ikifanya kazi nchini Ukraine kwa miongo kadhaa na itaendelea kuunga mkono serikali yake na wananchi ili kukidhi mahitaji muhimu zaidi, huku ikiweka misingi ya maendeleo ya muda mrefu yenye ustahimilivu. Kusaidia kujenga upya jumuiya kunahusu zaidi ya ukarabati wa miundombinu tu, ni kutoa fursa na kuwapa watu umiliki wa maisha na mustakabali wao. Makadirio yanaonyesha kuwa vita hivyo vimesababisha uharibifu wa zaidi ya dola bilioni 700 kwa uchumi wa Ukraine. UNDP imesaidia zaidi ya raia 20,000 wa Ukraine kurejea kazini.
Asante Anet Nyoni kwa simulizi hiyo kutoka huko nchini Ukraine. Mtazamaji, kwa simulizi yake Anet Nyoni inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirudi tuendelee na Tumaini Habari, ni kusii endelea kuwa pamoja nasi.